Habari ambayo inazungumziwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni habari ambayo inahusu klabu ya Simba kuweza kutolewa katika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca katika hatua ya mapenalti kwa penalti 4-3. Hakika ni miongoni mwa mchezo ambao ulikuwa ni wa kufa na kupona, na maoni yamekuwa mengi kweli kweli kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia mashabiki wa klabu ya Simba na wachambuzi mbalimbali. Lakini mchezaji wa klabu ya Simba hapa anamzungumzia Mohamed Hussein almaarufu kwa jina la Shabalala, yeye ameamua kutoa la moyoni. Ameweza kueleza nini? Twende sote mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mohamed Hussein Shabalala ameweza kuandika haya katika ukurasa wake wa Instagram. Ameandika kwamba alhamdulillah, asanteni sana wapambanaji wenzangu, tumeonyesha thamani ya kuvaa jezi ya Simba, tumeonyesha ukubwa wa Simba. Haikuwa rahisi, ila tumepambana mpaka tone la mwisho. Asanteni mashabiki zetu, nyie ndio watu muhimu kwetu. Inshallah next time tutakuwa bora zaidi. Hicho ndicho ambacho ameweza kuandika mchezaji wa klabu ya Simba Mohamed Hussein, akiamini kabisa wao watakuja kuwa bora zaidi wakati mwingine kutokana na matokeo ambayo ameweza kuyapata pale nchini Morocco. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye ni andamizi kweli kweli katika klabu ya Simba. Je, mtazamaji, wewe una maoni yapi? Ukiwa kama mdau wa soka, unaweza ukaandika mtazamo wako kuhusiana na matokeo hayo. Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji wa Best TV, na kukumbusha tu usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.